Nilivyosema, kama kampuni imeamua kuajiri maafisa ugani wenyewe wa kampuni kwenda kutoa elimu kwa wafugaji wadogo kwamba waone maziwa wanayoleta tukiyakataa tusiwe maadui, kwa sababu nao inawasaidia kwa jinsi ya ufugaji wao na jinsi ya gharama ya kutunza mifugo wao. Kama kampuni kila siku ina reject yale maziwa, yeye ni hasara kwake na ni hasara kwa sisi, kwa sababu kila siku tutajikuta kwamba tunazalisha chini ya kiwango. Tutakuwa tunasema maziwa hayapatikani. Tunaweza kukuta maziwa yanapatikana lakini kwa ubora wa chini. So kama kampuni tunapeleka maafisa ugani wetu wa kwenda kuwasaidia wafugaji, kuwapa elimu jinsi ya kukamua, jinsi ya kutunza maziwa mpaka inapomfikia msindikaji. Na pia vile vile wizara inakuwa nayo inatoa elimu kila siku. Kwa mfano tumeambiwa kwamba TMLA wana mashine pia. So naomba wafugaji wasisite kwenda kwenye maabara hizi za serikali kwenda kupima maziwa yao. Kabla hata kupeleka kwa wasindikizaji, wanaweza kwenda kupima pale, watapokea vizuri na wana mashine ya kisasa. Katibu mkuu amekuwa ametuambia pale. So niwaambie wafugaji kwamba elimu ya ufugaji ni pana, wasio waoga.